Bon, ya kwanza ni kusema kama mi nafurahi gisi tunawina, tunafurahi gisi tunawina kufatana na kazi tuliyofanya. Nadhani inatupatia avantage ya mpango wetu juu tulijua kama mechi ya leo itakuwa nguvu sana physiquement, tutakuwa na matatizo sana kufatana na ile nguvu ya kazi tulifanya wakati tulipumzika. Tulifanya nguvu ya kazi kubwa sana. Nadhani mechi ya ine tukaendelea hivi itakuwa nguvu sana kutukuta. Juu wachezaji wangu programu wenyewe wanapata sasa kufatana na nani ya kwanza, kipindi ya kwanza tulifanya miezi mbili, wiki mbili ya preparation ya nani. Me hapa wakati tulikata tunafanya program moja yenye ya kucheza match hii 10. Program ya match 10 nadhani tutakuwa physiquement wachezaji wangu watakuwa vizuri. Mais leo tulikuwa na difficulty ya mguu mzito, surtout kipindi ya kwanza. Second half ile mchoko ilianza kutoka miguu tukakuwa vizuri. Mais mbele tulikuwa na nani ya kusema kama miguu ilikuwa mzito sana, mzito sana. Na nakaangalia kufatana na mafasi ya kuingiza goli. Kufatana kuingiza goli haiko sema unapika centre, mpira unapita mbele ya goli, unasema kama iko nani possibility ya kuingiza goli. Possibility ya kuingiza goli ni ile Tambwe anashindwa pale. Ni ile Tambwe alishindwa first half. Ile uko we moja wanakupa mpira we na goli we moja kwa moja unashindwa. Mpira unatoka pembeni unapika faulu inapita mbele ya goli. Ile haina nani nafasi ya kuingiza goli. Ile nafasi ya kuingiza goli. Mkaangalia mafasi ya kuingiza goli ya kawaida ya kweli, tulipata mafasi mingi kuwashindia. Kuwashindia. Sikuona hata mfasi moja wanafanya striker wao na goalkeeper wetu moja kwa moja. Wewe uko hapa unapiga juu. Ile haina nani? Ile mimi siwezi ita nani? Siwezi ita occasion ya kuingiza goli. Occasion ya kuingiza goli ni ile Tambwe anashindwa pale, wanafanya kosa, goalkeeper yuko goli kuwazi yeye moja anapiga juu, ile alishindwa kule, unashindwa penalty. Penalty Juma anakamata anapiga mpira kugusa mguu. Nadhani mtaangalia nyi wote image ku Azam, Juma anatoa mpira, akumpia goli. Haiko sema sababu unatoa mpira mtu anaanguka penalty. Mtaangalia Azam haina penalty. Haina penalty. Ndio mimi nafurahi pointi 3, objectif inakamilika, mambo yote sawa.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.